Simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Unapotazama kweli, kweli imewekwa ifungwe kama mkanda katika kiuno cha mwanadamu. Kwa wale wanaojua umuhimu wa kufunga mkanda kiunoni, wanajua nini maana ya mkanda, wanajua nini umuhimu wa mkanda. Kama ni wewe ni baba au kama wewe ni mama na nguo yako inahitaji ufunge mkanda, ukatokea kwamba umetoka bila kufunga mkanda, utatambua wazi ya kwamba kuna kitu kimepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimepungua, utagundua tu kuna kitu kimepungua. Na ukishagundua kwamba kuna kitu kimepungua, moja kwa moja utakwenda na kutambua kwamba kilichopungua sio kitu kingine, ni mkanda umepungua katika mavazi yangu, katika nguo yangu, mkanda umepungua. Sasa anatuambia katika eneo hili na kitabu hiki cha Efeso ya kwamba basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vimeandamana. Wewe kama umefunga kweli katika kiuno chako, ni dhahiri ya kwamba dirii ya haki iko hapo, kwa sababu vyote vimekaa katika eneo ambalo saa zote unatakiwa uhakikishe kwamba ni vitu ambavyo haviwezi kukosekana, ni vitu ambavyo vipo, havitetereki. Unaweza ukavicheki bila kupotewa ya kwamba unacho ama huna. Unaweza ukajua mkanda huko, unaweza kujua kwamba kifuani kuna nini. Anasema diria haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kweli kama mkanda kiunoni. Unapokuwa mkweli katika maisha yako mbele za Mungu, mbele za kanisa, mbele za utumishi, unakuwa ni msingi wa imani ulio imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapokuwa ni mtu ambaye wewe ni mkweli, olung'ani lesipata, mbele za Mungu, mbele za kanisa, mbele za utumishi, unakuwa ni mtu ambaye una msingi mzuri wa imani. Unakuwa na msingi mzuri wa imani. Unajua, tukizungumza msingi mzuri wa imani, unajua wazi kabisa ya kwamba msingi una kazi gani. Msingi una kazi wa kusababisha hiki kinachojengwa kwenye msingi kiweze kuwa ni kitu kilicho cha thamani kwa kiasi gani. Hichi kinachojengwa kwenye msingi kiweze kuendelea na ile thamani ya ule msingi. Hata majumba tunayojenga ni lazima uhakikishe kwamba msingi umekaa vizuri, msingi ni mzuri. Kama unataka kujenga nyumba ambayo wewe mwenyewe unataka kujihakikishia kwamba hii nyumba nimekuwa na uhakika wa kuisuka na kuiweka vizuri, lazima utatafuta vitu vingi vinavyohusiana na msingi. Kwa wakati uliopita walikuwa wanaweka mawe, wanajaza mawe, na wakishajaza mawe chini watamwaga zege la namna fulani. Lakini sio hiyo tu, watakuja kuchukua kama ni bimu, watasuka. Wakishasuka watafanya kuviweka maeneo yake, watamimina zege. Wakimimina zege, watahakikisha hilo zege limekaa kona zote kama niliyozunguka katika nyumba nzima, lakini baadaye kama zilizokatiza zitakatiza.
Na hatimaye watamwaga ule msingi. Na kama ni nyumba ambayo inahitaji kujengwa iende iwe na ghorofa, lazima zile nguzo zitakuwa zimewekwa na zishikamane na msingi, kwa sababu huko juu wanajua ya kwamba wataweka kitu kingine chenye uzito. Lakini huko kujenga hicho cha juu ni kwa sababu tu msingi uko mahali pake, ni kwa sababu tu msingi uko imara. Na leo hii ninapozungumza na kukuambia ya kwamba mtu katika kanisa, mtu katika imani katika Yesu Kristo, anapokuwa mkweli, anapokuwa mkweli mbele za Mungu, mkweli katika kanisa, mkweli kwa watumishi wa Mungu, anakuwa na msingi mzuri wa imani. Anakuwa na msingi mzuri wa imani. Huwezi kufika kuwa na msingi mzuri wa imani ukiwa sio mtu mkweli. Kama mtu sio mkweli, kama mtu sio mkweli katika kanisa, hawezi kuwa na msingi mzuri. Kama sio mkweli kwa mchungaji, huwezi kuwa na msingi mzuri. Kama huwezi kuwa mkweli kwa kanisa uliloko, nisikilize mtu wa Mungu, huwezi kuwa mkweli kwa kanisa uliloko, msingi wako sio mzuri. Na Mungu hakusudii kujenga kanisa ambalo halina msingi ambao utawezesha ya kwamba kile anachotaka kujenga Mungu kitaweza kuendelea, kwa sababu kuna msingi ambao umejengwa. Lazima msingi ukae mahali pake. Ukikaa mahali pake, mimi nataka nikuambie, kijengwe kitakachojengwa. Kikijengwa kitakachojengwa, hicho kilichojengwa kitaonyesha ya kwamba kama ni kitu ambacho kinaenda na aina fulani ya ujenzi, msingi utaweza kubeba hicho, kwa sababu msingi uko imara. Lakini kama msingi hauko imara, nataka nikuambie, utajenga alafu utakuja kugundua kwamba ile nyumba inaanza kupasuka, ule ujenzi unaanza kuharibika. Na nisikilize mtu wa Mungu, kwa sababu watu wanapokuja katika wokovu hawataki kuzingatia, hawataki kujua ya kwamba lazima ujue ya kwamba binafsi yako unatakiwa uwe na msingi, kwa sababu wewe ndio unayetakiwa uweze kuwa na uwezo wa kufunga kweli kiunoni. Mchungaji hata kuja kukufungia kweli kiunoni. Hakuna Mkristo atakaye kufungia kweli kiunoni. Hakuna mtumishi atakaye kufungia kweli kiunoni. Kweli kiunoni itafungwa na wewe mwenyewe. Na ndiyo maana Bwana anasema ya kwamba amka wewe ambaye unayesinzia, amka katika wafu, fufuka katika wafu. Naye Bwana atakachofanya ni nini? Bwana atapata kufanya kazi moja, mtu wa Mungu. Atafanya kazi ya kukuangazia wewe. Atakuangazia wewe, kwa sababu akikuangazia wewe, kukuangazia kwake ni kubarikiwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kukuangazia kwake ni kubarikiwa kwako. Na unajua ukishakuwa ni mtu ambaye una msingi mzuri mbele za Mungu, msingi mzuri katika kanisa, msingi mzuri kwa uchungaji au kwa utumishi, ukiwa na msingi mzuri, anasema ya kwamba hii hali ya kukaa na kuwa tayari kwa ajili ya kumngoja Bwana ni jambo linalowezekana kwako. Hii hali ya kungoja, hii hali ya kuwa na ule utayari wa kumngoja Bwana ni kitu kinachowezekana kwako. Tunawapata waamini siku hizi za leo, wasiosimama katika kweli ya imani. Hawasimami katika kweli ya imani. Tunawapata wengi. Mtu atazungumza wokovu, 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 lakini wokovu anaochanganya na vitu vingine ambavyo sivyo.
Lazima uwe mkweli, lazima usimame katika kweli. Hiyo kweli iwe na sawa na mkanda kiunoni. Tumesoma tukajua ya kwamba unapofunga mkanda ni kujitia nguvu. Unapojifunga mkanda unajitia nguvu, kwa sababu inawezekana nguvu hazipo, lakini ukijifunga kweli na ni nguvu, utapata nguvu. Lakini hivyo tunawapata watu ambao leo hii katika maeneo tunayosema tunamtumikia Mungu, tunawapata watu ambao si wa kweli. Waona hawa watu wamekuwa ni watu wasumbufu, ni wasumbufu kwa wachungaji, ni wasumbufu kwa wachungaji, ni wasumbufu hata kwa Mungu. Kwa sababu unajua unapobeba jina la Mungu utambulika kwa jina la Mungu. Na Mungu anapotambuliwa kupitia mtu ambaye hana vitu vilivyonyooka, hana vitu vya kweli, unafikiri kwamba Mungu anajisikia vizuri? Kening kama dengai atajisikia vizuri Mungu wakati mtu si mkweli? Unakuta tu nyumbani ukikuta kuna watu wa aina fulani ambao unakaa nao na sio wa kweli, wewe mwenyewe binadamu tu unakereka. Unakereka hata kama umemzaa ni mtoto wako, lakini unagundua kwamba sio mtu mkweli. Mtu wa Mungu, jua hili jambo. Watu wengine wamekufa kiroho, hawasongi mbele katika Kristo, lakini kwa sababu wanakula kula vitu vingine ni ibada. Hata kama anayetoa anatoa tu kama chakula, lakini ikishatamkiwa vitu fulani fulani, utatoka motorie ongerae engeraie kanyo. Kwa nini wewe unaenda kula tu tumbo tu? Sio mama anakulaga tu tumbo. Wao wanakula, wanapewa tu mtumbo sijui na mgongo sijui nini nini, vitu fulani. Unashiriki vitu vya kiibada. Unakula vitu vya kiibada na usongi mbele. Huwezi kusimama ukawa na imani ya kweli. Lakini mtu wa Mungu, kwa nini Mungu anakuzungumzia hivi? Ni ili uweze kuanza tena. Kama ulikuwa umejenga msingi na ukawa umejenga msingi ukagundua huo msingi hauko vizuri, piga chini huo msingi, piga hapo chini, sambaratisha, weka chini. Ukishaweka chini, anza kujenga msingi ambao unajua huu msingi nikitaka kujenga au kujengwa kitu juu yake, huu msingi utanipeleka mbali. Unakuta leo watu hawafiki mahali, hawana ujasiri wa kulitia jina la Bwana kwa ajili hata ya mchungaji wao. Hawajui ya kwamba wanapoita jina la Mungu kwa ajili ya mchungaji wao, kuna kitu ataachilia kwa huyo mchungaji. Kuna neno Mungu ataachilia kwa huyo mchungaji. Hilo neno ambalo linatoka kwa Mungu halitoki kwa mchungaji. Hawajui hivyo, hawana huo moyo, wamekosa huo moyo. Kwa nini? Msingi. Unaona, unakuja kanisani tu, unakuja unatarajia kwamba utakuja kuonana na mchungaji. Wewe njoo kanisani ukijua kwamba unakuja kuonana na Mungu. Na ukija kwa ajili ya kuonana na Mungu, hujue ya kwamba Mungu unayekuja kukutana naye, yeye ni Mungu mponyaji. Yeye ni Mungu ambaye awezaye kukupelekea majibu unayotamani uyapate katika maisha yako yaliyo ya kila siku. Maana kuna maisha ambayo majibu huna, lakini Mungu anaye majibu ya hicho kitu ambacho wewe leo huna. Lakini ni wapi? Ni wakati ambapo unaweza kusimama katika kweli. Katika kweli. Ukisimama katika kweli ya Mungu, utajua wajibu wako. Utajua kusimama na neno la Mungu. Hutangoja usukumwe, hutangoja usisitizwe sana. Utajua hii ni haki yangu, hii ni sehemu yangu, ninapaswa kufanya. Oh, tungekuwa na watu wa jinsi hiyo, tungekuwa na wababa wa jinsi hiyo, tungekuwa na wamama wa jinsi hiyo. Katika kanisa hakuna kupungukiwa.
Bwana atakuwa anajaa hapa. Bwana atakuwa analeta watu hapa. Kwa nini? Mungu anajua ya kwamba wako watu ambao wanasimama katika kweli, watu ambao wanajua ya kwamba wako watu wanaohitaji kusikia habari za matumaini. Wako watu ambao wamekata tamaa katika maisha yao ya kila siku, katika nyumba zao, katika watoto wao, katika yale maisha, wamekata tamaa, wanahitaji kusikia tena. Lakini watasikia kupitia nani? Yule mtu anayesimama katika kweli, yule mtu ambaye amefunga kiuno. Mimi sitaki kujua kwamba katika kanisa linaweza kuwepo kuna mtu afungi kiuno chake. Funga kiuno chako. Funga kiuno chako. Na ikiwezekana funga walio nyumbani mwako kiuno, viuno vyao. Funga. Maana hiyo nguvu katika watu wa nyumbani kwako, hiyo nguvu katika watu wa nyumbani kwako ni nguvu yako wewe unaowasaidia kufunga. Ni nguvu yako. Tenla lainebu iata lungana ngoshi ngoshi, lungana lemeidi mhonyo. Ukienda kujikuta una watu ambao hawana nguvu, hawana uwezo wa kukusaidia na wapo, wewe ni mtu ambao uko kwenye tabu. Unakuwa kwenye tabu. Usikubali miru. Ukiwa na mtoto hakikisha mkanda wake umefungwa. Mtoto wa kiume funge mkanda, mtoto wa kike funge mkanda. Unao watu wa nyumbani mwako, funga mkanda. Funga mkanda, ni nguvu yako. Ukiwa na mchungaji, funge mkanda. Mfunge mkanda, maana ni nguvu kwa ajili yako. Mtu mwingine anaweza kusema, haina maana bwana, si ni mchungaji tu. Mchungaji wako ni wa kwako. Mchungaji wako ni wa kwako. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Uwe na shukurani mbele za Mungu. Libariki jina la Bwana. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu nakushukuru. Mwambie Yesu nakubariki. Mwambie nakupa sifa zote, nakupa heshima yote. Wewe uliye haki yangu. Mwambie. Fungua kinywa tu. Bariki tu, mwambie. Hili ni neno lako. Na kama ni neno lako, ni neno uliloleta kwa ajili yangu. Ni neno uliloleta kwa ajili ya moyo wangu. Ni neno uliloleta kwa ajili ya fahamu zangu. Ninakubariki Yesu. Ninakutukuza Baba. Ninasema asante Mwokozi. Ninasema asante Muumba. Wewe ambaye umezifanya mbingu, wewe ambaye umefanya na nchi na vyote vinavyojaza, e Bwana. Pokea utukufu wote, pokea heshima yote kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya neno lako Mungu katika mioyo yetu, katika roho zetu, katika maisha yetu. E Mungu wetu, wewe ni Baba. Neno hili lisipotee, neno hili ligongwe muhuri na Roho wako, neno hili likatembee nasi, neno hili likaseme nasi, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, tunapopita njiani, tunaponena, tunapokula. E Mungu wa mbingu na nchi, tazama kanisa lako, kanisa lako linakuhitaji, watu wako wanakuhitaji, wanahitaji neema yako, wanahitaji msaada wako. E Bwana Mungu wetu, wajue kweli yako ndiyo msingi, kwa sababu Bwana hata matendo yao yataweza kubadilika. Watabadilishiwa maneno ambayo wanayosema, watabadilishiwa matendo katika maisha yao, katika jina la Yesu. Roboshe, rapokosata, ripopokosata, repokosata. Ondoa Mungu wetu, ondoa uongo ndani, ondoa uongo ndani, tuondolee Bwana uongo ndani. Neno lako ni kweli yako, neno lako liwe na nguvu, neno lako liwe na nafasi katika mioyo, katika fahamu zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tuwe na nguvu ya kuwafungia wale wa nyumbani mwetu. Tuwafungie Bwana, tuwafungie Bwana, tuwafungie mikanda viunoni mwao, e Bwana. Tuwe na uwezo wa kuwafungia, e Bwana, watumishi wa Mungu mikanda viunoni. Ripo sataramasika ropoposetedenamosika ropokosata. Endelea kuomba, endelea tu kuongea. Unapoongea na Mungu ndivyo nguvu zinavyokuja kukusaidia. Ukiwa na uwezo wa kwenda mbele za Mungu, unaweza ukatubu katika eneo ambalo unajua uko umeenda vibaya, eneo unalojua hauko vizuri. Embu tubia, embu tubu, embu mwambie Mungu akuachie. Embu achilia damu ya Yesu hilo eneo, achilia damu ya Yesu hilo eneo. Ramashanta repopokoseke. Nena kwa lugha kama unanena kwa lugha. Ikiwa unanena kwa lugha, nena kwa lugha, maana unaponena kwa lugha unaruhusu hizo nguvu. Nena tu, nena tu. Remo shanda. Nena tu, nena tu, nena tu. Ramashanda raba, tifua hali yako ya ndani, tifua hali ya ndani, tifua hali ya rohoni. Nenda na damu. Tubu na mbele za Mungu, tubu mbele za Mungu, tubu mbele za Mungu kuhusu hali yako ya ndani. Kuna ukame umekutawala, kuna ukame umekuenea. Rebo shanta ripo shanda ramo shanda. Maneno ambayo umekuwa ukiyatamka, maneno ambayo umekuwa ukiyasema kinyume cha mume wako, maneno unayosema kinyume na mume wako, maneno ambayo umekuwa ukisema kinyume na mume wako, yatubie. Tubu hayo maneno, tubu hayo maneno, tubu hayo maneno umekuwa ukiyasema kwa mume wako, umekuwa ukisema kwa mke wako. Tubu hayo maneno, tubu hayo maneno unayosema juu ya kanisa. Tubia hayo maneno unayosema juu ya kanisa. Tubu hayo maneno, tubu hayo maneno unayosema juu ya mchungaji. Tubu hayo maneno. Rebo shanarabosika. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, uvivu na pepo la kusahau na pepo la kutokujali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo la kutokujali, pepo la ubinafsi, pepo la ubinafsi, ninakupiga kwa jina la Yesu, ninakuhamisha kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, achia maisha ya kanisa. Ninaachilia damu inene mema, ninaachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Achia huyo mtu, achia maisha hayo, achia utumishi huo, achia kwa jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inenayo mema. Endelea tu, endelea tu, endelea tu. Ni nafasi yako na Bwana. Mwambie Bwana kitu. Reposa. Unapoomba.